Because maombi ni silaha Mungu ametengeneza kwanza ya kusababisha uhusiano kati yetu na Mungu. The greater reason for prayer is to maintain relationship between us and God. Bwana asifiwe. So hata kwa maombi yako unayoomba, make sure greater percentage ya maombi yako sio kushtaki maadui ama shetani, ni kuambia Mungu, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani.
Bwana, msaada wako haukomi.
Nini peke yangu kaa nami. Make sure greater percentage ya maombi yako ni kuambia Mungu usiondoke kwa hii maeneo Jehova. Jehova usiniache. Because relationship is the greater part to build through prayer. Relationship with God. Hiyo ni maombi ya mtu aliyekomaa. Utajua tu watoto wakiomba, vijana wakiomba na wazee wakiomba. Watoto saa yote tu nisamee, nisamee, saa yote maana they deal on that whatever. But God wants us to mature. Tusiwe tu watu wa kuomba na greater percentage ya maombi yetu, Mungu nipatie, Mungu nipe. No, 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 no. Ikuwe vice versa. Gawanyisha maombi yako kwa percentage kama tatu. Ya kwanza, uhusiano na Mungu. Na hiyo ichukue muda ule mrefu kabisa katika maombi yako. Hata ukimaliza kumwambia Mungu, ishi na mimi, kaa na mimi, tembea na mimi, endelea kumuita Jesus. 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 Thank you, Lord. Thank you, Father. That is also a way of telling him, don't go from me, Lord. I need you. I'm nothing without you. Bwana asifiwe. Hata wakati ule umeomba, umemaliza kumwambia what you are telling him, continue to tell him in your heart, Jesus. Oh, how I love you, Jesus. Oh, how I love you, Jesus. Oh, how I love Jesus, because you first loved me. Continue using every mechanism to keep him around you. Remember, it is your duty to keep God around you, not God's duty